Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Nguli ndugu yangu.
Naona goli la mdondo dakika za lala salama.
Yaani mpira ni dakika 90 kisheria. Kwa hiyo goli lolote linalofungwa kabla mpira haujaisha lipo kisheria, sio lala salama. Na kawaida ya Simba huu ndio mchezo wake, kwa sababu Simba umkabe mwanzo mwisho. Usimkabe ukasema dakika za mwisho kwamba Simba atakuacha. Na pale Simba anapokuwa na njaa, si unaelewa, Simba anapokuwa na njaa, anaposaka mnyama inakuwa ni shida, hawezi kukuacha hata siku moja.
Lakini bado mnaonekana kama mkijikokota kokota hivi, nafasi za wazi zinapotea. Labda pengine madhaifu umeyaona wapi ukiwa kama shabiki lia lia wa mnyama?
Madhaifu katika timu yetu kwa ujumla hamna. Mimi naweza nikasema kwamba wachezaji wote wako bora na jitihada zinavyoonyesha kwa wachezaji kila jinsi siku zinavyozidi kwenda wanazidi kupungufu inavyotakiwa. Tunachosema ni kwamba tunapongeza wachezaji wetu kwa siku ya leo kwa kitendo walichojitoa na mpaka kutupa ushindi, kwa sababu ushindi ndio furaha kwetu sisi wa mashabiki wote wategemea ushindi.
Tofauti sasa ni pointi 4 kwa watani wenu wa jadi, mnawaambia nini sasa?
Yaani wao wajiandae kwa sababu sisi hatushangai kwao. Wale hata msimu uliopita waliongoza mpaka mwisho. Nadhani mnafahamu nyinyi wenyewe waandishi. Dakika za mwisho tulikuja kukaa wenyewe. Kuna baskeli moja inaitwa ngongongo, unalijua?
Ngongongo ndo baskeli aina gani?
Baskeli la miti lile linashuka kwenye mporomoko tu. Likifika kwenye mlima hivi haliwezi tena kushuka nalo mpaka ulikokote. Kwa hiyo ndio tunapokwenda huko.
Unataka kuwaambia watani wako wa jadi sasa ubingwa wasahau?
Yaani ni kawaida. Yaani hilo wanatakiwa walijue. Yaani hii ni siku zote anaocheka mwanzo na anaocheka mwisho. Huwa siku zote anaofurahi sana ni yule anaofurahi mwisho. Anaofurahi mwanzo huwa anaishia katikati yani.
Bwana, asante sana Bigi, nikuombe mara moja hapa Bigi, tufanye kidogo. Bigi, mmeonekana kama mkizomea sabu ya kutoka Morrison. Labda pengine mliona nini mpaka mkaa mnazomea sabu ya Morrison?
Sio kuzomea. Yaani kwa dakika kama zile kila mtu anakuwa na situation yake binafsi kwamba unajua timu inahitaji matokeo. Alafu tushahaso karibia mechi kibao matokeo mazuri hatujapata. Kwa hiyo tunakuwa kila mmoja anapagawa, sio mashabiki tu, hata benchi la ufundi nao wanapagawa sometimes kutokana na timu inapokuwa na pressure ya kutaka ushindi. Kwa hiyo unapoona shabiki anapiga kelele kwamba anaona kama hajapendezewa na kile kitu, kwamba ni sahihi tu kutokana na yeye anaamini kwamba yule anatolewa labda ni mzuri, lakini mwalimu yeye ameona mapungufu na yeye ndo mwenye taaluma na ndo mwenye majukumu ya kufanya chochote. Na ndio maana mwalimu anafanya sababu, namshukuru Mungu sababu ya mwalimu kweli imeweza matunda na tumepata ushindi.
Nafasi za wazi nyingi, lakini forward zilikuwa zikionekana zinatepeta kufunga. Labda pengine tatizo wapi?
Hapana, mimi sioni kama natepeta kwamba kukosa magoli ni sehemu tu, kwamba forward yote kukosa magoli ni kawaida na game inakuwa ngumu, na kama unavyojua sasa hivi timu yetu tunachezewa kwa pressure, yani tunaocheza nao wanacheza katika hali ambayo sio ya kawaida. Yaani wanacheza kwa hali ya kutukamia sana. Ukiangalia game zingine wanazocheza wachezi kama wanavyocheza na Simba, unaona kabisa kwamba wapinzani wanaocheza na Simba wanakuja kama vile ambao wamepewa ahadi kwamba ukisuluhu na Simba au ukimfunga Simba kuna fungu unapewa, na ndio maana wanakuja kwa kutukamia. Lakini sisi tunawaambia kwamba watumwe waje wakamie, mwisho wa picha fundi atabaki kwa fundi na bingwa atabaki kwa bingwa na Simba ndo bingwa.
Performance ya Ibrahimu Ajibu Kadabla unaizungumziaje kwa dakika chache alizoingia?
Mimi napenda kwanza nimpe kongole kwanza, yani nampa pongezi kubwa sana kwamba ameonyesha kwamba anahitaji kweli kucheza kila game ambayo Simba anacheza, hataki kukaa benchi, na ndio maana ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana kwa muda mchache aliopewa leo.
All in all, sasa unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ambao tayari walishaanza kukata tamaa takriban mechi 2, 3, 5 hivi?
Mimi naambia wana Simba kwamba yani hii ni Simba yetu, afu asikate tamaa, afu asiamini chochote kwamba kufungwa kusuluhu ni sehemu ya mchezo. Alafu nipende kuambia kwamba Simba yetu ni bora. Wakae wakiamini kwamba Simba ni bora na wakae wakijua kwamba Simba ni bingwa tena wa mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia.
Mtani wako sasa unamwambia nini?
Mimi mtani sina cha kumwambia, mimi naona kama anatapatapa tu afu anamaliza maneno.
Pointi 4 juu na kuongoza.
Aliongoza mpaka pointi 11 akajiita unbeaten, lakini mwisho wa picha tukamuovertake afu tukamwacha mbali sana. Kwa hiyo tumwambie ligi ni mbichi afu ligi ni ngumu. Yes.
Kosa kosa ya magoli ya leo, nadhani next time mechi inayokuja tunaweza tukajirekebisha ama tumekosea wapi hasa hiyo kosa kosa ya magoli?
Yani napenda nikwambie kitu kimoja kwamba hii kosa kosa unaiona ni pressure kutokana na matokeo ya nyuma tuliopata. Lakini mimi naamini kwanza matokeo ya leo inaweka timu katika hali nzuri na hali ya utulivu. Mimi naamini game zijazo wana Simba tuje kufly, tuje kuisupport timu yetu. Ushindi na fly ipo ndani ya Simba. Hakuna sehemu nyingine yote Tanzania.
Wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, unaona hii fukuza fukuza ya makocha, unadhani inajenga mpira wetu ama inavuruga?
Yes. Hamna kocha alokaa Simba miaka 10. Kwa hiyo ina maana kwamba viongozi wao ndo wanasajili na wao ndo wanaweza kuachana na kocha. Lakini kikubwa naamini kwamba wanapambana kuhakikisha wana Simba ninapata furaha na Simba inakuwa na heshima kubwa. Kwa hiyo chochote wanachokifanya sisi tuko nyuma yao na tunawaamini.
Tetesi kubwa zinasema Uchebe anaweza akarejea Simba.
Na ndio maana nasema vipi, Uchebe aliletwa na viongozi, Gomez aliletwa na viongozi, Kishindo kaletwa na viongozi, wote wameondoka. Kwa hiyo mimi nina imani na viongozi.
Maamuzi watakayofanya wao mimi naamini atakuwa sahihi na ni maamuzi chanya ndani ya Simba.